Katika sehemu iliyopita tumeona mambo mengi sana. Jackson sasa amekuwa ni kiongozi mwenye ushawishi na mwenye nguvu katika utawala wa majini. Tuliona wapo njiani kuelekea kanisani kwa ajili ya vita kubwa iliyopo mbele yao, vita ya kupambana na mchungaji pamoja na waumini wa kanisa fulani ambalo aliyekuwa muumini wao wa kishetani ameenda kutubia na sasa wakati huu anataka kutoa ushuhuda. Ni kitu gani kitaendelea endapo jeshi hili litawasili katika kanisa? Vita hii itakuwa na manufaa kwa upande wa majini ama manufaa kwa upande wa wachungaji? Nikukaribishe sana tuweze kuifuatilia sehemu ya tatu ili tuweze kujua mengi zaidi. Nikukumbushe sana usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu kwa wakati husika. Wakati wao wapo mbele, sisi tupo nyuma tunaofuata kwa kasi ile ile. Lakini moyoni nikiwaza namna ya kumfanya huyu kijana aliyetusaliti na kutaka kutoa siri zetu kama ushuhuda mbele ya waumini wenzake na mbele ya wachungaji. Tubadili uelekeo, kunja kushoto, alisema yule mwanamke wa kijini, huku na yeye akifanya kama alichoniambia nifanye. Tunaelekea wapi? Kuna mtu tunapaswa kumzuia kabla hajafika kule kanisani, maana kama atafika basi hakuna tutakachokifanya, alisema yule mwanamke wa kijini. Nani? Niliuliza. Ni muumini ambaye sasa hivi tunamkaribia, lakini huyu ni hatari kwetu na inapaswa tumzuie, na hivi ndivyo tunavyofanya, alisema yule mwanamke wa kijini na kutua katikati ya barabara ya rami ambapo magari yalikuwa yakipita kwa kasi. Nishike mkono, alisema yule mwanamke badala ya mimi pia kutua pale pale katikati ya barabara. Nilipomshika mkono, mara kitu kama shimo kikatokea katikati ya barabara, na moja ya gari la abiria lilipojaribu kukwepa lile shimo, moja kwa moja liliseleleka na kudondoka na kuziba njia, ambapo ilisababisha foleni kubwa sana. Sasa jigeuze binadamu na ukachomoe betri kwenye ile pale gari. Nilijigeuza binadamu kama kawaida, nikaifuata ile gari ambayo dereva wake alishuka kwenda kuangalia ajali iliyotokea ambayo ilisababisha foleni. Nilifungua bonnet nikachomoa nyaya kwa uangalifu, kisha nikatoa betri, nikarudi mpaka pale alipokuwepo yule mwanamke. Kazi nzuri sana, tuondoke, wenzetu wameshafika kanisani tayari, alisema yule mwanamke wa kijini. Sasa hili betri ni la nini? Niliuliza huku tukiwa angani taratibu tukianza safari ya kuelekea kanisani. Utalitupa mbele, ila kazi imeenda vizuri, alisema yule mwanamke. Kwani yule ni nani na kwa nini tumefanya yote haya? Niliuliza. Yule ni muumini wa kawaida, ila hakuna anayejua uhatari wake. Kwa hiyo pale tumesababisha foleni ambayo itamchelewesha kuja kanisani, na pia kuchomoa betri ni kumkatisha kabisa tamaa kuwa hawezi kuja kanisani, na kwa vile gari yake vyovyote vile haiwezi kutembea bila betri na hawezi kuiacha pale barabarani, kwa hiyo atatakiwa aivute mpaka nyumbani, na wakati wote huo sisi tunamaliza kazi kule bila shida, alisema yule mwanamke wa kijini, na kunifanya nijue kuwa sio kila kitu kinachotokea ni bahati mbaya, ila huwa kinakuwa kinapangwa kwa ustadi mkubwa. Unaweza kuliachia, alisema yule mwanamke wa kijini baada ya kufika mita chache kutoka kanisa lilipo. Nikaliachia na kuendelea na safari ya kufika kanisani. Ni kweli upo tayari kuyapoteza maisha yako uliomzawadia Lucifer kirahisi hivyo? Niliongea katika mazingira ya kutoonekana, lakini kimsingi nilikuwa mimi na wale mashetani tulikuwa tayari tumejazana mle ndani na kusababisha joto kali kwa wote waliokuwa mle ndani, maana hata feni hazikumudu kitu zilipowashwa. Yule kijana msaliti aliposikia hivyo, alikurupuka mpaka kwa mchungaji ambao muda ule walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya neno baada ya kusifu na kuabudu kumalizika. Kila mtu pia mle ndani alinyanyuka Kwani waliingiwa na hofu baada ya kusikia sauti nzito na ya kutisha iliongea kwa utaratibu sana. Hamwezi kumchukua mwana wa aliye juu, nyinyi mashetani waovu, alisema mmoja wa wachungaji. Haha, unamjua huyo kijana vizuri au unaongea tu? Alijibu yule mwanamke wa kijini kwa swali. Na waamuru mtoke kwa jina la... Basi kabla hajamaliza, moto ulifuka mle ndani na moshi mzito uliomfanya yule mchungaji na wenzake washindwe kumalizia sentensi yao, maana walichotaka kutufanya kilikuwa ni kitu kibaya sana. Muue yule mchungaji kisha tuondoke na tageti yetu, nilimwambia yule mwanamke wa kijini afanye vile, maana niliona mambo yatakuwa magumu
kama yule mchungaji jeuri atabaki hai. Slash, yule mwanamke wa kijini alisema, na mara kichwa na kiwiliwili ya mchungaji vikatengana. Muwai adui kabla hajakuwahi, niliongea huku nikitabasamu. Niliona nimepata mafanikio makubwa duniani ambayo nilikuwa hata sijui niyasemeje. Tuondoke, wale mashetani wengine watamalizana na wale waimbaji wanaosumbua pale, alisema yule mwanamke wa kijini huku akiwa amemviriga yule kijana kwa mkia uliomuota nyuma yake. Sekunde chache tulikuwa nje ya kanisa tukitokomea zetu baada ya kufanya tukio la kutisha sana. Mfungie humu ndani, alisema yule mwanamke wa kijini baada ya kufika kwenye lodge ndani ya chumba cha kafara. Basi nilimfungia, kisha tukaondoka zetu kwenda nyumbani, huku moyoni nikiwa mwenye furaha sana. Tulikaa nyumbani tukisubiri muda ufike. Mida ya saa 5 usiku, memba wote wanapaswa washuhudie kifo cha msaliti. Kanisa lavamiwa na watu wanaoshukiwa kuwa magaidi. Walimuua mchungaji mwenyeji na kuwaua wachungaji wengine na kulichoma moto kanisa zima na kuua watu wanaokadiriwa kufikia 300. Moja ya chaneli ilikuwa ikieleza tukio la kutisha ambalo lilitokea kanisani pale ambapo tulienda kupambania mtu wetu. Leo ni tofauti na siku ile, nilisema huko nikimtazama yule mwanamke wa kijini. Ndiyo, ni tofauti kutokana na hatukufanya kosa, alafu pia ni kutokana na nia za wale wachungaji, yaani walikosea padogo sana, ndio maana tumeshinda leo, alisema yule mwanamke wa kijini.
Walitaka umaarufu kupitia huyu kijana msaliti. Walisahau sheria ya yule mkuu kuwa hapendi mtu kujikweza. Ndio maana umeona tumeweza kuwapa kipigo cha haja wale wachungaji na waumini wao, alisema yule mwanamke wa kijini. Basi balaa, ina maana watu wote wale, mtu aliye imara ni yule jamaa tuliomzuia kule barabarani? Ndiyo. Unajua wengi wao huenda kule kanisani wakiwa na matatizo yao binafsi, si kuwa wanamwabudu yule mkuu sana, ila wao huenda kupata uponyaji tu. Nje ya hapo ni wachache sana wanaoenda kwa ajili ya kumshukuru na kujifunza vitu vipya na maagizo mapya kutoka kwa yule mkuu sana, alisema yule mwanamke wa kijini. Tuliendelea kupiga stori mpaka saa 5 usiku ambapo tuliondoka nyumbani kwa njia za kishetani hadi kwenye roji letu la ibada la kishetani. Mleteni yule kijana msaliti apewe haki yake, na kwa haki yake litakuwa funzo kwenu na kwa yoyote atakayekiuka kiapo chake. Niliongea baada ya nusu saa toka tufike pale lodge na kuingia mle ndani kuendesha ibada za kishetani. Alieleza yule kijana akiwa amevalishwa joho jeusi lenye picha ya Lucifer aliyechukia mbele ya kifua ya lile joho. Leo damu ya huyu msaliti itafanywa kinywaji ndani ya lodge na atachinjwa kama njia ya kuongeza wafuasi wapya kwa kila tone la damu. Kila tone la damu yake italeta mtu mpya kwa Lucifer, Alisema yule mwanamke wa kijini katika mazingira tuliyozoea ya kutoonekana kwa wale memba wa ile jamii ya siri ya kishetani. Alipigishwa magoti yule kijana na bakuli kubwa jekundu likawekwa mbele yake. Akainamishwa kichwa kuelekea kwenye bakuli lile na kisu kikali chenye mpini wa mifupa ya mtu kilitolewa na kumeremeta kwa mng'ao wake. Basi mchinjaji alikinyanyua juu na kisha kukipeleka taratibu shingoni mwa yule kijana na kuanza kumchinja yule kijana mpaka alipokitenganisha kichwa na kiwiliwili cha yule kijana na kukinyanyua juu huku akiacha damu za kile kichwa zikimwagikia chini ya sakafu ya lile lodge la kishetani. Aliweka kichwa chini na kumshika vizuri yule kijana aliyechinjwa, huku akielekeza shingo yule kijana ndani ya lile bakuli ambalo lilijaa damu ambalo ilikuwa ikiruka kutoka kwenye mishipa ya shingoni ya yule kijana aliyechinjwa. Kitendo kile kilinifanya nijisikie vizuri mpaka kufikia hatua ya kumnyanyua yule mwanamke wa kijini na kumkumbatia mle ndani ya lodge. Jamani, mmeona kilichotokea? Hii sio kwa wenyeji, ila ni kwenu wageni. Hivi ndivyo msaliti anavyopaswa kutendewa. Hakuna upendo kwa yoyote asiyempenda Lucifer na kuyafanya maslahi ya Lucifer kuwa kwenye tishio. Huyo atakatwa kichwa na hakuna namna, alisema yule mzee mwongoza ibada ambaye anaonekana. Kila mmoja wetu atakunywa damu ya huyu mwenzetu, na kesho asubuhi itabidi wote tukahudhurie mazishi yake huko kwao, ambapo taarifa za kifo chake kilishatangazwa tayari. Kwa hiyo Prince of Kenya na madam wasioonekana kesho wataonekana wakiwa monchwari kuandaa mwili kwa ajili ya maziko, na pia watakuwepo kila hatua mpaka huyu mwenzetu atakapozikwa. Kisha jioni tutafanya maziko yetu humu kwenye lodge, aliongeza kusema yule mzee kiongozi wa ibada. Basi baada ya yote yale tulirudi nyumbani, na asubuhi kama kawaida yule mwanamke wa kijini alikuja kuniamsha, nikaoga, nikanywa chai tayari kwa safari ya kuelekea monchwari kwa ajili ya kumwandaa marehemu. Unajua mimi hayo mambo sijawahi kufanya ujue, nilimweleza yule mwanamke wa kijini baada ya kufika monchwari. Sio wewe tu, hata watu wengine wa kawaida hawajawahi fanya, ila sasa wewe utafanya, alisema yule mwanamke wa kijini. Alimgeuza yule marehemu akamlaza kifudifudi, akamchana kwenye uti wa mgongo na kumuingiza nyoka maeneo ya mgongoni. Kisha akaniambia nimshone yule marehemu kwa kutumia nyuzi zilizokuwemo mle ndani. Basi nilimshona kama alivyonielekeza, na yeye akawa anachanganya vitu, hata sikufuatilia alichokichanganya ni nini. Na baada ya kama nusu saa nilimaliza, na yule mwanamke wa kijini alimgeuza tena yule marehemu na kumpasua kifuani upande wa moyo, kisha akamchomoa moyo na kunikabidhi nishike. Alafu akachukua nyoka mwingine akamweka pale ulipokuwa moyo, kisha akanipa kazi ya kumshona. Nilimaliza kumshona, kisha tukachukua maji ambayo yalichanganywa na dawa, tukaanza kumuosha na kukinga maji yanayomwagika kutoka kwenye ule mwili tunaouosha. Tulipomaliza, yule mwanamke wa kijini alitoweka na kurejea kama dakika 5 baadaye. Weka huo moyo humu, alafu tumvike suti hii nyeusi yenye nembo yetu na pete. Basi nilifanya kama alivyosema na kuanza kumvalisha suti na pete. Baada ya hayo alichukua ule moyo yule mwanamke na kutoweka tena. Ndani ya dakika 5 alirudi akiwa na jeneza kichwani. Nikampokea, kisha tukamweka yule marehemu mule ndani na kulifunga jeneza. Unajua umesahau kitu, alisema yule mwanamke. Kitu gani? Fimbo ni muhimu, ile itazuia watu wasione maeneo ya shingo kuwa ilichinjwa, alisema yule mwanamke wa kijini. Nenda lodge kachukua ile fimbo.
Utakuta imechorwa alama nyekundu katikati, ujue ndio hiyo hiyo, ilete na kusubiri, alisema yule mwanamke wa kijini, na mimi nilitoweka kama kawaida yangu. Nilipofika kwenye chumba cha kafara, nikakuta hiyo fimbo ikiwa pembeni kidogo ya fimbo nyingine. Basi nikachukua na kutoweka kurudi monchwari. Sasa ile naingia, nilibaki kushangaa kile nilichokiona. Walifika wachungaji, hata sijui ilikuwaje, maana tulishatoa angalizo maziko tungefanya sisi kama wadhamini, lakini hata sikujua pale wachungaji walifuata nini, na mbaya zaidi walifungua jeneza kabla ya sisi hatujaweka ile fimbo mle ndani. Nilitupa macho kuangalia vizuri mle ndani kumtafuta yule mwanamke wa kijini. Nilimwona amejikunja kwenye kona akinitingishia kichwa kunizuia nisifanye chochote kile. Basi niliganda huku nikitazama wale wachungaji wanachokifanya. Hii shingo yake vipi tena? Aliuliza mmoja wa wachungaji. Alichinjwa ina maana? Alijibu mchungaji mwingine huku akishangaa. Kwani yule nesi tuliokuja naye yupo wapi? Aliuliza mchungaji wa kwanza. Alitoka, ila huyo anaingia, alisema mchungaji wa pili, na kunifanya nitupe macho mlangoni kuangalia. Aliingia nesi kweli na mwanaume mwingine aliyevalia kama daktari. Huyu marehemu aliletwa hapa akiwa amechinjwa au? Aliuliza mchungaji wa kwanza. Hapana, sisi tulimpokea kutoka kwa Wasamaria wema tukamleta huku, alisema daktari. Kwa hiyo huwa amuangalii mtu akiletwa sasa? Hamuoni mnaweza mleta monchwali mtu alizimia? Aliuliza yule yule mchungaji wa kwanza. Hapana bwana mchungaji, sisi tulimwangalia, ila ukweli kuhusu kuchinjwa hilo na mimi naliona saizi, alisema daktari. Lakini ndugu, tunaomba radhi kwa kilichotokea, mtusamehe sana kwa kutogundua tatizo hilo mapema, alisema tena daktari. Okay, haina shida, ila huu uzembe usijirudie bwana, walisema kwa pamoja wale wachungaji. Lakini kuna wadhamini walikuja kufanya maandalizi ya maziko ya marehemu. Vipi, mmekutana nao? Hapana, mbona sisi hatujakuta mtu humu, walisema wale wachungaji. Lakini tulisikia kuwa kuna wadhamini, ndio maana tumekuja, ila tumekuta marehemu ameshaandaliwa. Kwa hiyo tunatakiwa tuondoke na mwili kwa ajili ya ibada, waliongeza wale wachungaji. Basi nilipomtazama yule mwanamke wa kijini, alinifanyia ishara tuondoke. Kweli nikaondoka nikatoka nyumbani, na sekunde tu na yule mwanamke wa kijini akawa naye anaingia. Tutafanyaje sasa? Nilimuuliza huku nikijua mambo tena anataka kuwa magumu. Tuache waubebe waupeleke nyumbani kwa marehemu, kisha sisi tutaenda lodge kule kuchukua members wengine, na tutaita jeshi la ulinzi litakaa angani, kwani hii ni vita sasa, alisema yule mwanamke wa kijini. Twende kwenye kile chumba alafu tunafanya kama tulivyofanya siku ile, alisema yule mwanamke wa kijini, na tukaenda kwenye kile chumba cha nguo za wafalme, tukavaa, tukachukua fimbo, tukaenda sebleni, tukakaa na kunyosha fimbo mbele ya ukuta, na ghafla picha ya kama video ikiwa inaonyesha wale wachungaji na ndugu wameuchukua ule mwili na kupeleka nyumbani, na kama nusu saa hivi wakawa wanaingia nyumbani. Tuondoke tuende lodge, usisahau na ile fimbo uliochukua kule lodge ni lazima pia azikwe nayo, alisema yule mwanamke wa kijini. Tulitoweka na kutokea lodge ambapo kila memba alipotuona alibaki akitushangaa, maana ndio mara ya kwanza kutuona na namna tulivyovaa tulipendeza sana. Kila aliyetuona lazima ajue kupendeza kule sio kwa watu wa kawaida. Tuingie kwenye magari, msafara uanze, aliongea mzee ambaye ni kiongozi wa ibada. Basi mimi na yule mwanamke wa kijini tukaingia ndani ya gari yetu ambayo hata sijui ilifika saa ngapi.
Oho, umeona wale askari wa kijini wale pale. Nilimwonyesha yule mwanamke wa kijini kupitia dirishani. Niliwaita, dereva washa gari, alisema yule mwanamke wa kijini huku akimwambia dereva aondoke. Basi msafara wa magari ya members yalianza kuondoka huku sisi tukiwa katikati. Yalikuwa ni magari meusi kulingana na suti walizovaa kwa upande wetu. Walipendeza sana, ila kwa mtu wa kawaida ilikuwa ni shida kidogo kwa kuwatazama wale members. Tulipofika karibu kabisa na nyumba marehemu kwa nguvu za kichawi, tuliwasiliana kuwa wote wanapaswa kufungua milango yao ya upande wa kushoto na kushuka kwa mguu wa kushoto, kisha kusimama pale pale ili kufanya watu wanaotuona wajue kuwa sisi sio watu wa kawaida. Jamani, angalieni kule. Watu waliokuwa pale msibani walistuana kutuangalia. Nini kinafuata? Nilimuuliza yule mwanamke wa kijini. Jeneza lipo ndani, kwa hiyo toa ishara kwa members waingie ndani na sisi tukifuata, alisema yule mwanamke wa kijini. Nilinyanyua mkono na kuongea kwa sauti ya chini na kuwafanya members wote waelekee ndani. Yaani walikuwa kama wanakuwa control na remote. Hawa sio Freemason jamani, alisema maombolezaji mmoja pale msibani. Kweli we cheki mambo yao yanatisha. Angalia walivyovaa, tena waone wale wawili, aliongea mwombolezaji mwingine huku akinyoshea vidole mimi na yule mwanamke wa kijini, na pale msibani kukaibuka minong'ono. Lakini yote haya tulipuuza, kwa maana hawakuwa na lolote la kututisha. Ila akili yetu ilikuwa kwa wale wachungaji ambao macho na akili za wale majini yalikuwa juu yao, kuwachukulia uangalifu wasije wakaharibu utaratibu. Tuliingia ndani. Tulimkuta mama marehemu, baba yake na ndugu zake na watu wachache wakiwa wamelizunguka jeneza. Tunaomba mtupishe kidogo, alisema yule mwanamke wa kijini na kuwafanya wale wazazi wa marehemu na ndugu kutushangaa. Nyie ni kina nani? Aliuliza baba marehemu akionyesha ujasiri, maana wengi wao waliingiwa na woga. Vizuri, sisi ndio tuliomuua huyu kwa kutofuata masharti tuliowekeana. Na pia niongeze kitu hapo, huyu kijana wenu ni memba wa shetani, ila kuna shida kidogo ilitokea, ndio maana ameuawa kama ilivyo sera yetu, alisema yule mwanamke wa kijini bila kuficha kitu na kunifanya nimshangae kidogo. Tunaomba sasa kwa ustaarabu mtupishe tufanye yetu, kisha tuwaruhusu mkamzike. Ila ibada yoyote ya kanisani hapaswi kufanyiwa, alisema zaidi yule mwanamke wa kijini, na kusababisha mama yule kijana na dada zake wapoteze fahamu kwa yale maneno. Walikubali kutoka nje, huku wale waliozimia wakibebwa kutolewa kutupisha sisi tufanye mambo yetu kisha wakazike. Tulipohakikisha hakuna mtu wa ziada nje ya sisi na wale members waliochaguliwa kuingia ndani, maana wengine tuliwaacha nje kusaidiana na wale majini wengine kama kutatokea hitaji la kufanya hivyo. Basi jeneza likafunguliwa na ule mwili ukatolewa na kulazwa chini, kisha ibada ndogo ya kishetani ikafanyika. Na mara mtikisiko ukatokea katika lile eneo, wakati nguvu za kuzimu zikija kutoa nafsi iliyo ndani ya yule kijana. Maana kulingana na mkataba alishasaini kuwa roho yake ni ya shetani milele, basi lazima nafsi ichukuliwe iende kwa shetani kwa ajili ya siku ile kuu. Kitu kama kivuli kilitokea ndani ya ule mwili na kusimama pembeni, ambapo hutoka kabisa ndani ya mwili baada ya kufa kwa siku 40. Lakini sisi pale tulikitoa ili kukipeleka kuzimu kwa shetani mkuu. Shetani mkuu mwenyewe aliingia pale na mtikisiko wake uliofanya hata wale waliokuwa nje wakijadili umbea Kutimua mbio kutokana na kuhisi hali isiyo ya kawaida. Alifika Beelzebub na kukitwaa kile kivuli, akakivisha vazi kama joo fupi la rangi ya kaki. Joo hili alipovikwa alitokea katika muonekano halisi kama roho na kumfanya Beelzebub kubadilika umbile kutoka mtu wa kawaida hadi kuwa wa kutisha sana. Alikuwa na mapembe marefu sana nyuma ya mgongo wake. Alikuwa na mbawa kama yaliungua na miguuni alikuwa na kwato kama za mnyama, na sura yake ilikuwa na manyoya mengi sana ambayo pia yalitapakaa mwili mzima. Macho yake yalikuwa kama moto. Alitisha sana kwa ule muonekano wake. Kazi nzuri kijana, utapata zawadi yako, alisema Beelzebub akinitazama na kutoweka na kivuli na nafsi ya yule kijana. Ibada iliishia pale na kisha tukaurudisha tena mwili kwenye jeneza. Kisha tukaweka ile fimbo ndani ya lile jeneza na kuwaita wazazi na ndugu wa marehemu na kuwaonya wasilifungue lile jeneza, wala watu hawapaswi kufanya buriani, vinginevyo kutakuwa na matokeo mabaya sana. Nyie mnasema hivyo kama nani? Mmoja wa wachungaji alisema. Kama tuliomuua. Nilijibu hivyo maana sipendi maswali sana tena yanayoashiria ubabe. Sisi tutafanya ibada na hakuna wa kutuzuia, alisema tena yule mchungaji. Sikiliza Baba Karen, mtoto wa mzee Daudi, unaitwa mchungaji Sebastian, ila nani anajua kuwa ulipokuwa kijana uliua mtu na kwa sababu ya wivu wako wa kimapenzi ndio ulimuua na kukimbilia mjini ambapo ulikaa na baadaye ulipata udhamini wa kusoma chuo cha teknolojia na sasa mchungaji. Hivi nikiuliza kuwa nani anajua Mama Stella unatembea naye ndio yule mama mzee wa kanisa? Hivi mkeo anajua haya? Alisema hivyo yule mwanamke wa kijini na kumfanya yule mchungaji achanganyikiwe. Wewe ni nani? Alihoji yule mchungaji akionyesha kuchanganyikiwa sana. Ulizani humu ndani walioingia ni binadamu kama wewe, au unadhani huyu marehemu unamjua vizuri wewe? Aliuliza yule mwanamke wa kijini. Basi kwa maneno yale, sio tu wale waombolezaji walioanza kurudi baada ya kukimbia walichanganyikiwa, bali hata wachungaji wenzake na mchungaji Sebastian walichanganyikiwa na kumshangaa mwenzao. Alafu sasa zingatieni hili, hatuondoki hapa mpaka maziko yamefanyika. Inaonekana mna viburi sana nyie, alisema yule mwanamke wa kijini. Lakini wakati wote huo wale majini bado waliendelea kuwaandama wale wachungaji. Twendeni pale, alisema yule mwanamke wa kijini, nasi tukawa tunamfuata kuelekea sehemu yenye matenti, maana yalikuwa hayana watu kwa sababu wengi walikimbia na wachache wakawa wanarudi. Kwa nini umemsema vile mchungaji? Niliuliza, maana nilipenda alichokifanya. Nilitumia uwivu wake na siri yake kuzuia neema yake kwa hatia aliyotenda nyuma. Ndio hivyo inamhukumu, na kwa kuiangalia hatia hiyo hataweza kuiona neema alionayo, alisema yule mwanamke wa kijini. Sijaelewa. Yaani pale ni kama nimemuumbua, na kwa udhaifu wa binadamu amekwisha, na ndio maana hata wale wachungaji wenzake wametulia. Na kama unavyojua kila binadamu ana ile siri ambayo anajua yeye, shetani na yule mkuu. Basi hiyo hatia ndio inamletea mtu shida ikitoka kama hivi, alisema yule mwanamke wa kijini. Okay, sasa nimeelewa, nilisema. Dawa ya watu ni kutoa siri zao, niliongea. Ndiyo, ila kuna dini fulani wao huwa wanasema ile siri kwa mtumishi wa aliyo juu. Kikawaida akisema pale ile hatia anayohisi hutoweka, na ndio baadaye hufanya mapatano na Muumba, lakini hiyo kwetu sio muhimu, alisema yule mwanamke wa kijini. Kama hao wachungaji wataleta shida, kuna hatari ya ile nafsi kurudi, na ikirudi wote tutapata adhabu kwa kushindwa kuwachukulia uangalifu, alisema yule mwanamke wa kijini. Hii maneno gani sasa hayo? Nilisema, maana niliona yule mwanamke wa kijini kama anaombea mabaya tu. Ni kweli, ndio maana nakutaka uwe makini na ujue tutafanyaje, alisema yule mwanamke wa kijini. Okay, ngoja, nilisema huku nanyanyuka nilipokaa, kwani kichwani Kuna wazo lilinijia. Niliponyanyuka kwa nguvu ya kishetani, nilijigeuza kuwa mchungaji katika mavazi yangu na kugeuza fimbo yangu kuwa kitabu ambacho ukikitazama utazani ni Biblia. Kumbe hakuna kitu kama hicho. Nilipiga hatua mbele, nikaingia katikati ya majini waliozunguka wale wachungaji, na mimi nikajiunga na wale wachungaji. Bwana asifiwe. Niliongea kwa kuwasalimu. Amen, walitikia wale wachungaji. Samahani jamani, nimechelewa, ila nahisi mambo hayajaharibika nyie kuwa hapa, nilisema. Nilisema ili nijue nini wamepanga kutenda kwa muda ule na nizuie kama kitakuwa hatari kwa maslahi yetu. Kuna shida bwana kubwa tu hapa tulipo, kuna nguvu za giza zinatuandama, alisema mchungaji mmoja na kunifanya nistuke kidogo. Unamaanisha nini? Niliuliza. Ina maana hujasikia? Kwanza hapa tulipo huoni uzito usio wa kawaida, na pili angalia kule, alisema mmoja wa wachungaji kuonyesha kidole kule alipokuwa yule mwanamke wa kijini na members wengine wa waabudu shetani. Ndiyo, naona kuna shida gani kwani pale? Wale sio watu wa kawaida, ni waabudu shetani, alisema yule mchungaji. Toba, sasa inakuwaje wawepo hapa? Japokuwa najua marehemu alikuja kwangu akitaka ushauri wa kujitoa kwenye lile genge, lakini sijui nini kikatokea na leo ndio nimepata habari amekufa. Da, nilisema kujifanya tu. Inasemekana marehemu hakuacha kabisa ushirikina na lile kundi la shetani, ndio maana wameamua kutokana na kuja kuomba huo msaada unaosema, aliongeza mchungaji mwingine, huku mchungaji Sebastian akiwa kajinamia hana cha kuchangia. Hii hatari. Kama hakujiondoa sasa, sina maana kuwepo hapa ni makosa, kwa maana huyu alimkataa Bwana, na kama alijivika mavazi ya kondoo huku ndani ni mbwa mwitu. Unadhani Bwana atashughulika naye kweli? Nilisema ili kuvuruga mambo. Sidhani, ndio maana wale mapepo wamesema hakuna ibada ya kikanisa wala ya nini, maana huyu alikuwa ni wao wanajua, alisema sasa mchungaji Sebastian. Kweli, sasa tutafanyaje? Kuondoka itaonekana tumeshindwa, alisema mchungaji Sebastian tena. Na tukibaki pia tunaweza shindwa kama Bwana asipotembea nasi, maana huyo marehemu alimkataa na yeye atamkataa tu. Nilisema kuvunja nguvu kabisa wazo la msingi. Kama ndio hivyo tufanye nini? Aliuliza mchungaji mwingine. Tukae tu tuone mpaka mwisho, hapa kuna cha kujifunza, nilisema. Ni kweli mtumishi, walijibu wachungaji wote kwa pamoja. Basi tuendeni pale tukakae, nilisema huku tukienda eneo la pembeni kidogo nikiwa na wale wachungaji. Basi mwongozaji wa mazishi alipoona watu wamerudi na alipofanya mawasiliano na watu waliokuwepo makaburini, aliongea na ndugu na kukubaliana wakazike. Basi watu wakaingia kwenye magari na msafara wa kwenda mazishini ukaondoka kabisa, ukiwa chini ya uangalizi wa yule mwanamke wa kijini na members waabuduo shetani. Ni baadhi ya majini ambayo yaliamua kupungua baada ya kuona nimefanikiwa kwa kiasi kuwashawishi wale wachungaji wasifanye balaa pale. Mimi na wachungaji tulibaki nyumbani pale, kwani tulikubaliana kuwa kwenda mazishini ni kukubali masharti ya shetani. Basi tulibaki nyumbani huku tukipiga stori za kifo cha huyu kijana. Tuliongea mpaka pale waombolezaji waliporudi kutoka makaburini, na kisha mimi na wale wachungaji wengine tuliwaita wanafamilia na ndugu, tukawauliza kisa cha wao kukubali mtoto wao azikwe kishetani namna ile. Sisi tuliamliwa na wale watu waliotueleza kuwa mwanetu alikuwa mwanachama wao, kwa hiyo alishamkataa Bwana, alisema baba mzazi wa yule kijana. Mimi sikukubali jamani, ila naomba tufanye maombi angalau kidogo jamani, na siku ya 40 naomba mfike tufanye ibada, alisema mama marehemu akiungwa mkono na mabinti zake. Haiwezekani, huko ni kumjaribu Bwana na hakuna neema kwa waliokufa, haipo kabisa jamani, nilisema kwa msisitizo, maana niliona kama watasariti basi hii ni shida. Kama nyie hamtafanya basi mimi nitaenda hata kwa Islamic kuomba msaada wa maombi, hata uende kwa malaika nani, hakuna njia mama. Kijana mwenyewe kaamua kuchagua njia yake, wewe huwezi leo kumfanya Mkristo au Islamic, nilisema, maana niliona anataka kuleta matatizo yule mwanamke.
Basi yule mama aliangua kilio cha kukata tamaa pale pale, akadondoka chini na kuzimia, maana alionekana mwenye uchungu mkali sana. Lakini jambo ambalo wale wachungaji walifeli ni kuamini mimi ni mchungaji na kutokuwa na imani juu ya sauti walizokuwa wakizisikia, kwa maana mimi nilikuwa naonywa kila saa juu ya mabadiliko ya wenzangu. Jamani, apelekwe hospitali, nilisema baada ya yule mwanamke kuanza kutoka damu. Ni kweli tufanye hivyo, waliongea wale watumishi. Ngoja nipige simu, kuna dokta namjua, atakuja na ambulance, nilisema, lakini kichwani nilikuwa nimepanga kumpigia memba wa shetani ambaye anamiliki hospitali kubwa pale mjini. Baada ya kuongea naye haikupita muda mrefu ambulance ikawa imefika, na kweli yule dokta ambaye ndio mmiliki wa ile hospitali alifika na kumchukua yule mama ambaye alisindikizwa hospitali na mumewe na mabinti zake huko nyuma, wakituacha sisi, yani mimi na wale wachungaji. Huyu ni tajiri sana. Vipi, mnamjua? Aliuliza mchungaji mmoja. Ni muumini wangu bwana, ndio maana ameona aje mwenyewe. Huu ni upako na neema iwe juu yake, nilisema. Amen, niliitikiwa na wale wachungaji. Na baada ya muda kidogo mchungaji Sebastian aliamua kuaga kuondoka na kufuatia na wachungaji wengine, nao kuniacha pale mimi peke yangu. Lakini baada ya muda kidogo, kabla ile familia haijarudi, alikuja yule mwanamke wa kijini, akajigeuza naye kuwa ni mmoja wa wachungaji walioondoka. Kazi nzuri sana, yaani umefanya kwa viwango ndugu, safi sana, aliongea yule mwanamke wa kijini na kunikumbatia kwa furaha. Ila nimechoka, nataka nirudi nyumbani na mimi nikapumzike, si umeona umndani nipo mwenyewe, nilisema. Upo peke yako ndani, ila nje mbona bado wapo watu wanaokaa kuanua matanga, alisema yule mwanamke wa kijini. Sasa siwezi ongea na kila mtu tu, maana kazi niliyoifanya ni nzito. Nilitamani kufa hapa mwilini, nimechoka sana, nilisema. Sawa basi, subiri warudi na sisi tuondoke, alisema yule mwanamke wa kijini. Tulikaa pale kwa muda mrefu mpaka wale walioenda hospitali waliporudi. Mgonjwa anaendeleaje? Niliuliza. Bado madaktari wanasema tunaweza kuondoka, wao wanamhudumia, haina shida, alijibu mume wa yule mama. Okay, sawa. Sasa mimi na mwenzangu ngoja tuache mara moja, tutazidi kuja kujuliana hali. Niliaga kwa staili hiyo. Sawa, karibuni sana, walisema yule baba na binti zake. Asante, tulijibu huku tukitoka nje, na tulipowapita watu kadhaa waliokuwa pale nje tulitoweka na moja kwa moja kutokea nyumbani. Nilijitupa juu ya kiti kwa uchovu. Kaoge kwanza ndio ulale, alisema yule mwanamke wa kijini. Niliinuka nikaenda bafuni nikaoga, kisha nikaingia chumbani nikajitupa kitandani na usingizi ukanichukua. Nilikuja kuamka majira ya saa 3 usiku nilipoamshwa kula na wale dada wa kazi wa kijini. Kuna siku uliniambia humu ndani wote ni majini, lakini sio wote. Hivi ulimaanisha nini? Nilimuuliza huku naamka kutoka kitandani. Ndiyo, sio wote, maana wewe ni binadamu, alisema. Ina maana mimi peke yangu ni binadamu humu ndani? Niliuliza tena nipate uhakika. Ndiyo, ni wewe peke yako, alijibu yule mwanamke wa kijini kwa kuingilia mazungumzo. Basi nilikula na kurudi tena kulala mpaka asubuhi nilipoamshwa na yule mwanamke wa kijini nijiandae kwenda kusaini ujenzi wa barabara. Umesema nikasaini? Nilimuuliza kwa mshangao. Ndiyo, ukasaini, maana kwa sasa umepewa umiliki wa kampuni kubwa ya ujenzi, na kama utaendelea kumfurahisha Lucifer basi utayafurahia maisha, alisema yule mwanamke wa kijini na kunifanya niwe mwenye furaha sana kwa taarifa ile. Ila na mashaka kidogo, mimi sina elimu ya biashara hizo kubwa, maana mimi nilikuwa zamani nafanya kwa ujanja ujanja tu. Nilisema ukweli, japo nilifurahi, niliogopa pia kushindwa kuiendesha biashara. Usiogope, sio wote unaoona wanamiliki biashara kubwa wote wamesoma sana. Kuna wengine wanasaidiwa na hekima ya yule aliye juu, maana yeye ndiye kiongozi wa yote, na pia kuna wale wanaoongozwa na sisi, au pia majini ndio huwa waamuzi wa kila kitu. Kama hii tenda walikutafutia majini, wewe ukasaini tu leo mbele ya rais, alisema yule mwanamke wa kijini. Rais tena? Hii mbona kubwa?
Nilijibu kwa furaha sana. Niliona zile ndoto zangu za kuwa tajiri mkubwa zinatimia sasa. Usijali sana. Sasa amka, kajiandae unywe chai kisha tuondoke, alisema yule mwanamke wa kijini na kunifanya kuruka kutoka kitandani hadi bafuni. Nilioga haraka nikanywa chai kisha nikawa nasubiri muda ufike niondoke, maana niliandaliwa vizuri na wale wanawake wa kijini na kunifanya muonekano wangu uwe kama mtu aliyeshiba pesa kwa vile nilivyokuwa. Muda umefika, tuondoke, alisema yule mwanamke wa kijini. Tulisimama na kutoka nje. Nilikuwa na wale wanawake wa kijini ambao ni wahudumu wa kazi, wamevaa visuti vyeusi ambavyo viliwapendeza sana. Vipi, na hawa tunaenda nao? Niliuliza. Ndiyo, hawa watakuwa kama wafanyakazi wa hiyo kampuni, ndio watakaokuwa na dokumenti zote, alisema yule mwanamke wa kijini. Kisha tukaingia ndani ya magari yetu ya kifahari na msafara wa kwenda kwenye ikulu ya Kenya ulianza. Tulitembea kwa muda wa saa kadhaa mpaka tulipoingia ndani ya ikulu ya Kenya. Lakini kwanza tulisimamishwa na walinzi wa ikulu, maana mifumo yao ya ulinzi ilishindwa kuonesha gari yetu ilipoingia wala idadi ya watu. Kiufupi, mifumo ya ulinzi haikutambua chochote kilichofanyika katika mazingira yale ya ikulu na kuwafanya walinzi kuingiwa na shaka na gari yetu, kwani walidhani imefungwa vifaa maalum vya kukwepa ulinzi. Tulikaa pale mpaka niliposhuka ndani ya gari kwenda na walinzi kwenye chumba cha mahojiano, maana walikosa imani kabisa na mimi. Lakini ndani ya chumba cha mahojiano nilipofika, kabla sijaulizwa chochote, mmoja wa walinzi alipokea mawasiliano kuwa mifumo ipo sawa na gari imeshafanyiwa uchunguzi. Shida ilikuwa kwenye mifumo yenyewe. Basi niliachiwa na kuombwa radhi, maana waliogopa kama nitasema basi itaonekana wao kuwa ni wazembe, lakini ukweli nilijua mwenyewe. Baada ya hayo tuliingia ikulu ndani, ambapo tulilakiwa na waziri wa ujenzi wa Kenya ambaye alitupeleka mpaka ndani, ambapo kwa mara ya kwanza nilisalimiana na rais wa Kenya kwa bashasha na furaha, ambapo kabla ya kuingia mkataba na serikali yake tuliongea mambo mengi sana ya maendeleo, na pia yule mwanamke wa kijini aliahidi kuendeleza ushirikiano na serikali na kuahidi kama kampuni tutapeleka maji kwenye moja ya maeneo Eldoret na Turkana na maeneo ya mkoa ya Pwani, ambapo pia tuliahidi Kisumu tungejenga hospitali kubwa sana. Nilimweleza rais kuwa nimependa Kenya na nina makazi pale Kenya. Rais alifurahi sana tulipoongea naye na baadaye tukaingia mkataba na serikali yake ya kujenga hiyo barabara. Lakini hofu iliniingia pale nilipowaza kama tukishindwa kutekeleza, maana tuliahidi mambo mengi sana mbele ya rais na mambo yenyewe ni yenye pesa nyingi, na ukiangalia pesa zenyewe nategemea kwa majini. Usiogope, hayo tulioahidi tutatekeleza, alisema yule mwanamke wa kijini, maana aliyasoma mawazo yangu. Itabidi sasa utoe kafara, alisema yule mwanamke wa kijini. Kafara? Nilistuka, maana nilishaingia na woga. Nilijua kile ninachoambia siku zote wale wanachama leo kinaenda kunitokea mimi. Kwani namtoa nani sasa? Niliuliza kipindi hicho tupo kwenye gari tunaondoka zetu kutoka ikulu. Kwani wewe ulitaka kumtoa nani? Aliuliza yule mwanamke wa kijini. Mimi sijui namtoa nani. Alafu kwa yote haya niliyoyafanya, napo mnataka tu nitoe kafara? Niliuliza kwa kulalamika. Kwani huoni makubwa yaliyo mbele yako? Pia huoni leo mpaka umekutana na rais? Basi kama utajitoa zaidi utapata makubwa zaidi, alisema yule mwanamke wa kijini. Sasa mimi sina mtu wa kumtoa, nitafanyaje? Unaye yule rafiki yako, alisema yule mwanamke wa kijini. Umemaanisha Abdul? Niliuliza kwa mshangao, maana Abduli alikuwa ndio rafiki, ndio ndugu, ndio kila kitu kwangu. Hata hii habari ya kufanikiwa kwangu nilitaka aijue ili tufanye kufuru kwa starehe. Alikuwa kila kitu kwangu kiufupi. Hapana bwana, badilisha. Mimi huyo hapana bwana, siwezi. Lazima ufikirie vizuri. Mimi kwa hapo nitashindwa, nilisema huku roho inaniuma sana, maana nilijua kitakachomkuta Abdul ni kuchinjwa. Basi ukishindwa hapo utawapoteza ndugu zako wote, alisema yule mwanamke wa kijini, sasa akiwa hana mchezo.
Nipoteze familia yangu? Nilistuka kutokana na maneno ya yule mwanamke wa kijini. Ndiyo, familia yako na heshima ulizopata zitapukutika, alisema tena. Kweli nimeamini. Kwa nini huu utawala wa shetani huo unaanguka? Nilisema. Angalia maneno yako hayo, alisema yule mwanamke wa kijini. Hiyo kafara inahitajika leo usiku. Kama upo tayari sema tukamchukue, alisema yule mwanamke wa kijini. Sipo tayari, nilisema. Basi unaiponza familia yako, alisema yule mwanamke wa kijini. Sikiliza wewe, mimi yeye nafanya mimi kama mimi. Kama mna hasira, naomba mniguse mimi na sio ndugu zangu, nilisema. Kama kuua nimeua sana, kama roho za watu nimezipeleka sana kuzimu, lakini bado mnataka mnipe hasara ya kuua watu wangu? Haiwezekani, nilisema bila hata chembe ya mzaha. Huko kichwani akili ikaanza kugongana. Kwani maisha uliokuwa unaishi siku zote unajua ni ya gharama kiasi gani? Maisha kwani unanipa wewe? Yupo anayenipa ila sio wewe. Nilijibu kwa jeuri, kama kufa nife tu, lakini sikuwa tayari kuua mtu wangu mwenyewe. Unataka kuelekea kubaya, alisema yule mwanamke na kunishika mkono na kutoweka ndani ya gari hadi kisiwani Zanzibar, ndani ya ofisi moja ya kisasa. Siwezi, nilimwambia yule mwanamke wa kijini baada ya kutokea mbele ya Abdul ndani ya ofisi yake. Hapana, hatuna muda, alisema yule mwanamke wa kijini. Kafara gani unalazimisha? Silazimishi, ila ni lazima itolewe. Tulibishana ndani ya ofisi ya Abdul bila kuonekana wala kusikiwa na Abdul mwenyewe. Basi yule mwanamke wa kijini alipiga hatua kumfuata Abdul. Nikaona kama nitacheza kidogo tu, basi huyu mwanamke wa kijini anaweza fanya kitu kibaya kwa jamaa yangu. Nikaruka mpaka mbele kumzuia asipite, lakini aligeuka mbele yangu na kutokea nyuma yangu. Niliwaza haraka sana, nikaona nimshambulie kwa moto yule mwanamke, angalau kumzuia asifanye anachotaka. Nilirusha moto, lakini ulipomkuta aligeuka kwa hasira na kwa kasi ya ajabu, akanikumba na kunitupa chini huku akiwa amenikaba shingoni. Lakini nilijitahidi kujitoa, lakini hali ikawa ngumu. Nikakumbuka kile anachokifanya wana maombi kule tunapowafuata kupambana nao. Niliona nitumie njia yao kujikomboa, maana ile mbinu na maombi yao ni hatari kwa viumbe wa kuzimu. Usijaribu hicho, kutakuwa na matokeo mabaya sana, alisema yule mwanamke wa kijini huku akiniacha shingo yangu. Nilibaki nikikohoa tu pale chini, huku nguvu zikiwa zimeniishia. Nilimwona yule mwanamke wa kijini akimsogelea Abdul na kutaka kumgusa. Ilinibidi nigeuke kama mtu wa kawaida ili angalau Abdul anione. Abdul, shwari, niliongea kwa kujivuta baada ya kuonekana mbele ya Abdul. Lakini kama isivyo bahati, Abdul alistuka kuniona mle ndani nikiwa chini na kutaka kusimama kukimbia. Alijua mimi ni mzimu, lakini kabla hajasimama sawasawa kwenye kiti chake, yule mwanamke wa kijini alimgusa kichwani, na dakika hiyo hiyo Abdul akashuka chini kama mzigo na kupoteza fahamu. Huu ni sadaka, usisahau hilo, ila kwa matendo yako na kuambia utaadhibiwa, alisema yule mwanamke wa kijini. Basi yule mwanamke wa kijini akaja akanishika mkono na kuniinua juu. Kabebe hiyo sadaka yako, muda ushaenda sana, tunatakiwa tukaitoe, members wote wanatusubiri, alisema yule mwanamke wa kijini. Basi nilisogea mpaka alipolala Abdul, nikamnyanyua nikamweka begani, kisha yule mwanamke wa kijini akaja akanishika mkono kushoto na kwa pamoja tukatokea Roji. Kamweke chumba cha kafara, alisema yule mwanamke wa kijini. Nikafanya hayo yote nikiwa kimya bila kusema kitu. Baada ya kumweka mle, nikaingia chumba cha kubadilisha nguo, nikavaa mavazi ya ibada, kisha tukatoka na yule mwanamke wa kijini mpaka ukumbi wa ibada na kuketi juu ya viti vyetu. Baada ya hayo aliingizwa Abdul akiwa amevikwa joho jeupe na mikono yake ikiwa imefungwa kwa kamba ngumu. Nilipomuona roho iliniuma sana. Basi alipigishwa magoti na kuinamishwa kichwa chake na mchinjaji akamsogelea nyuma yake tayari kwa amri yangu Abdul achinjwe. Leo namtoa Abdul rafiki yangu wa kibinadamu kama sadaka, nilisema kujikaza kama mwanaume tu, ila roho iliniuma sana. Ha, Jackie,
Nimekufanyia nini ndugu yangu? Alisema Abdul baada ya kusikia sauti yangu. Hakuna ulichofanya Abdul, ila damu yako inampendeza bwana shetani, nilimjibu Abdul. Nisamehe ndugu yangu, niache Jaki na kuomba, alijitetea Abdul. Siwezi kukusaidia Abdul, nenda kuzimu, nilijibu kwa mwangwi. Na baada ya mchinjaji kusikia kuzimu hakuwa na cha kupoteza. Alimkanyaga Abdul mgongoni na kumfanya Abdul kile kilichohitajika. Baada ya hiyo kafara tulirudi nyumbani kama kawaida. Ila safari hii nikawa na hofu kubwa moyoni. Vipi, mbona huna raha leo? Aliuliza yule mwanamke wa kijini. Nipo sawa, mbona? Una hofu ya kumtoa kafara rafiki yako? Aliuliza. Hivi leo yeye, kesho simtasema ndugu yangu? Niliuliza. Nawe hayo mawazo yako tu, alijibu. Kwa hiyo haitotokea kutaka ndugu zangu. Kuna tiketi ya ndege, inabidi uende Amerika, huko utafanya kikao kule Los Angeles, kisha utapokea adhabu yako, alisema yule mwanamke wa kijini. Adhabu ya nini tena? Kwani ukuona ulivyokuwa unataka kuvunja masharti ya ulimwengu huu? Alisema na kunifanya nikae kimya. Siku zilisogea mpaka siku ambayo nilipanda ndege mpaka Marekani, ambapo tulishuka kwenye ndege mpaka kwenye moja ya hoteli tulioamua kufikia. Tulikaa pale kwa siku 5 na baadaye tulielekea kwenye moja ya mahall makubwa sana ambako huko tuliingia kwenye hall la waabudu shetani. Tulipoingia tu nilipokea kitabu kidogo cha kuongozwa mpaka viti vya mbele vya kuketi. Nilipoketi nilikifungua kitabu ambacho kilijaa nyimbo nyingi za kumtukuza shetani. Basi tulikaa mle ndani kama masaa 4, ambapo baada ya hayo masaa yote tulinyanyuka na nyimbo sasa zikaanza kuimbwa. Kulikuwa na jopo la wanakwaya kabisa ambao walikuwa wakituongoza kuimba zile nyimbo. Tuliimba na kadri muda ulivyokuwa unaenda tulikuwa tukibadilika maumbo wote mle ndani, na sauti zetu zilizidi kuongezeka na mioyo yetu ilijaa chuki isiyo ya kawaida na wala isiyo na sababu yoyote dhidi ya binadamu wa kawaida. Na damu ya mwanadamu imwagike milele. Ilikuwa moja ya shairi la wimbo ambao tulikuwa tukiimba na kutujaza chuki dhidi ya binadamu. Tuliimba mpaka sasa tulipoanza kusikia kama kinanda cha wimbo mzuri kikisikika. Kwa upande wangu niliacha kuimba ili nisikie huo wimbo mzuri. Ni nani anayetaka kuimba? Maana mlio wake ni mzuri hatari. Lakini ajabu ni kuwa kuta zote za ile jengo tulilokuwemo lilijaa mwanga mkali sana. Na mara mwanaume mrefu wa kadri aliingia, huku akiwa amezingirwa na vitu vya thamani kila upande. Alikuwa na mwendo wa taratibu sana na pozi nyingi. Hakuwa mwenye wasiwasi hata kidogo, na alikuwa mchangamfu sana. Nilibaki kumshangaa, kwani sikuwahi ona mtu anayependeza namna ile. Japokuwa yule mwanaume aliingia pale alimzidi kabisa yani. Sikuwahi jua wala kuona mwanaume mwenzangu ni handsome. Nilikuwa sijui, lakini yule nilimuona kweli kati ya wanaume ma handsome, yule jamani handsome. Acha kushangaa, huyo ndio shetani mwenyewe, alisema mwanamke wa kijini. Mbona haendani na jina lake? Mbona anaonekana mpole sana, mstaarabu na mwenye kupendeza, nilijibu. Basi huyo ndio shetani, huu ndio muonekano wake halisi, alisema yule mwanamke wa kijini. Wakati tunajadili hayo, mara mwanamke mmoja mrembo wa kawaida akaingia kwa staili ile ile aliyoingia nayo shetani. Huyo mwanamke anaenda karibu na shetani ni nani? Au ni mke wa shetani? Hapana, sio mke wa shetani, ila huyo ni Lilith, mwanamke wa kwanza kudai haki sawa mbele ya mwanaume. Huyo ni binadamu wa kawaida kama ulivyo wewe, lakini tofauti yenu ni kuwa yule hafi, alisema yule mwanamke wa kijini. Hafi? Kuna binadamu asiyekufa? Niliuliza, wakati shetani bado yupo mbali kule akilakiwa kwa shangwe. Ndiyo hafi, kwa sababu huyo mwanamke alikataa kumtia Adamu, akaondoka zake kwa vile yeye na Adamu waliumbwa sawa. Basi akaona kumtii mumewe huyo sio sawa, akaondoka na kujiunga na shetani. Na basi baada ya Adamu kuwa mpweke, ikabidi Eva aumbwe katika moja ya ubavu wa Adamu, ila akatoka hapo
Akaweza kumtii mumewe huyo, lakini kama unavyojua mwanamke Eva hakuwa na mumewe. Hapo ndio mmoja wa wenzangu alimfuata na kumraghai ale tunda, na alipokula akampeleka na mumewe ambaye ni Adamu. Lakini Adamu hakushawishiwa na sisi, ila yeye mwenyewe aliamua kula na kwa hiari yake, kwani aliogopa kuendelea kuwa mpweke baada ya kujua Eva kala lile tunda. Alijua lazima Eva atakufa tu. Ndio Adamu baba yenu akaamua na yeye ale ili afe, na alipokula tu wote walifunuliwa, alisema yule mwanamke wa kijini na kunifanya nishangae. Lakini wakati huo yule Lilith hakuwepo, si ndio? Niliuliza. Hakuwepo. Alikuwa tayari amejiunga na shetani na kuwa huru kutoka kwa mumewe wa kibinadamu, alisema yule mwanamke wa kijini. Du, huo sasa msala. Kwa hiyo saizi anaishi wapi huyu mwanamke? Maana sijawahi sikia stori zake. Anaishi kuzimu na shetani, alijibu yule mwanamke wa kijini. Hiyo ni baada ya mimi na jeshi langu kukosea kidogo tu na kupoteza ile vita mbinguni. Aliingilia shetani alikuwa amesimama umbali mrefu ndani ya lile jengo, na kwa maneno yake ukumbi mzima ulitulia. Vita? Vita gani? Nilijiuliza mwenyewe moyoni, kwani niliogopa kumuuliza. Bado unawaza vita gani? Nitakwambia. Mimi na wenzangu tuliamua kuchukua utawala wa mbinguni, lakini kuna kosa dogo tulikosea, na pia aina ya mashambulizi makali ya yule malaika mkuu ambaye anafanya ulinzi kwa watu wako. Alitushambulia kwa moto ambao sikupata kuona kamwe. Ndio tulizidiwa nguvu hapo na kushambuliwa kabisa mbinguni, na mahali petu palifutika kabisa, alisema shetani. Yule mkuu nini ndio aliwapiga? Niliuliza. Yule mkuu huwa hapigani na yoyote na hakuna yoyote anayeweza kupigana naye, alisema. Basi baada ya kusema hayo, shetani alikuja mpaka mbele kabisa akaketi na tafrija ikaanza. Kulikuwa ni kuimba na kumtukuza yeye, na baadaye ripoti ya kila kilichofanyika duniani ilitolewa, ambapo wengine walipongezwa na kupewa zawadi na wengine nikiwemo na mimi tulilaumiwa na kupewa adhabu kulingana na makosa yetu. Yule mwanamke wa kijini alieleza matendo yangu yote, na kwa kupitia screen iliyokuwepo pale kutani, kila kitu nilichofanya kumzuia yule mwanamke wa kijini asimchukue Abdul kilionekana. Basi kutokana na hayo matendo yangu ambayo angalau yalionekana nafuu, nilipewa adhabu ya kuishi kuzimu kwa muda wa miezi 3. Niliishi kama msukule, nikipangiwa kazi ngumu mpaka miezi hiyo itakapoisha. Upande wa wenzangu walihukumiwa kifo kutokana na kutoa siri na kugoma kutoa kafara kabisa. Walioelekeza watu wafanye kinyume kabisa na sisi. Hata waliotaka kujiunga na chama waliozuia kutokana na matendo yao yalihukumiwa kifo. Na baada ya hukumu hiyo walitokea viumbe visiopungua 100. Walifika ndani ya lile jengo, walituchukua kila mtu kivyake. Walinifunga kamba mikononi na miguuni, kisha wakanibeba na kutoweka na mimi mpaka kuzimu, sehemu moja ambayo sikuwahi kufika wala sikujua kuwa kuna siku nitafika. Lilikuwa ni eneo lenye mwanga hafifu ambao ulitokana na giza zito na nguvu ndogo na mienge iliyowashwa mle ndani. Kulikuwa na watu wengi sana mle ndani na wote walionekana wamechoka mno, maana walijilaza tu, na kulikuwa na harufu mbaya sana iliyokuwa pale. Hewa ilikuwa nzito na harufu mbaya ambayo baada ya muda kidogo kupita toka niwekwe mle ndani, nilianza kuhisi kuchoka na mwili kuishiwa nguvu na viungo vyangu kulegea. Nyanyukeni mkale sasa, msipoamka na kula ni juu yenu, alisema kiumbe ambaye haonekani vizuri kutokana na hali ya hewa ya ugiza na mwanga hafifu. Amka twende tukale. Nilimwamsha mtu mmoja aliyekuwa jirani yangu. Aligeuka kwa kujivuta na kunitazama. Akajinyanyua kisha akasogea sehemu moja hivi ambayo ilikuwa ni kama mlango au geti. Akapita pale huku akipepesuka sana kama mlevi. Basi wengine nao walipomuona jamaa akasimama, na wote walisimama na kumfuata. Nikafuatiwa na mimi. Hiki ni chakula gani jamani? Niliuliza baada ya kuona ni kama pumba limekorogwa na kupikwa jikoni na kuchanganywa na damu kiasi. Wewe kula, kama hutaki ondoka,
Ilisikika sauti nyuma yangu ikisema hivyo. Nilipogeuka nilistaajabu kumwona mmoja wa wale mashetani mekundu niliokuwa naishi naye kule nyumbani akiniambia mimi maneno yale. Yaani wewe kumbe ni msimamizi wa huku, nilisema. Kula au uondoke, alijibu. Mimi sijazoea kula hivi kama mfugo. Unajua nakula nini? Basi nisaidie nipate chakula kizuri, nilisema. Kula au uondoke, alinijibu yule kiumbe. Lakini kabla sijamaliza kuongea nilichosema, nilitandikwa na mkia wa taa aliokuwa ameushika yule kiumbe na kunifanya nihisi maumivu makali sana. Ondoka huku haraka, alisema yule kiumbe, na wakati najivuta kunyanyuka alinitandika tena na ule mkia. Nilihisi maumivu makali sana ambayo hata sikuwahi yahisi kabla. Alinitandika kila nilipokuwa najivuta kutoka mle ndani ambapo misukule mingine ilikuwa ikila. Nilipofanikiwa kutoka, nilienda kujilaza chini mle ndani nikiugulia maumivu makali ya kile kipigo. Ondoka uende nje ukaungane na wenzako, ilikuwa ni sauti ya kiumbe asiyeonekana akinitaka nitoke. Basi nilijivuta kutoka nje. Nilipofika nilishangaa kuona eneo moja kavu sana na kubwa sana kama ekari 6,000 hivi, na wale misukule wakilima huku wakitandikwa na bakora kwa wale wanaoonyesha ulegevu. Chukua ile jembe, kaungane na wenzako, ilisema tena ile sauti na kunifanya nibebe jembe na kuungana na wenzangu kulima. Nilisema kwa nguvu nyingi nikiogopa kupigwa na kuuliwa kama walivyofanyiwa wenzangu. Tulilima kwa muda mrefu, huku sasa nikihisi kuchoka na kiu ya maji na njaa kali sana. Wakati naendelea kulima kwa kuchoka kwa kiu, spidi yangu ilipungua na uwezo wa kulima vizuri ulitoweka. Sasa yule kiumbe msimamizi wa mashamba alikuja na kunitandika fimbo, akinilazimisha niendelee kulima kwa nguvu na kwa spidi kama ya awali, lakini bila kujali kuwa nilimwambia nahisi kiu na njaa na kuchoka. Acha uvivu binadamu, huku mbona utakufa usipoweza kujisimamia, alisema yule kiumbe, huku kipigo kikiendelea kunihimiza nilime kwa nguvu. Hali ilikuwa mbaya siku ile ya kwanza tu nimefika. Niliwatazama wenzangu walikuwa wamelala chini wamekufa kwa kipigo na kuchoka sana na kiu. Kama mtatuua, unadhani nani atalima huku? Nilisema kwa uchungu na hasira ya maumivu ya kipigo nilichokuwa nikikipokea na kunifanya ngozi yangu kuchanika na kuwa na mabonde kama wale wenzangu. Kwani wewe ukifa nani anajali? Inuka ulime au ufie kondeni umelala, alisema tena yule kiumbe msimamizi wa mashamba. Basi niliinuka kulima na kujikaza na kujituma, huku mwili ukiwa umechoka sana na una maumivu makali sana ya kipigo. Nililima nikitegemea kuwa giza litakapoingia angalau tutapata nafuu ya kwenda kupumzika na kazi ingeendelea siku inayofuata. Lakini kwa kweli haikuwa hivyo, maana kule kuzimu hakukuwa na usiku wala mchana, na kulima ilikuwa ni bila kupumzika, zaidi ya kama dakika 20 tu za kwenda kula na kurudi kuendelea na kulima. Baada ya kufanya kazi ngumu na mateso ya kipigo na chakula kisichokuwa cha kawaida, siku moja nikiwa najiandaa mimi na wenzangu kwenda kupata chakula ili kuendelea na kazi ambayo kimsingi haiishi na wala hammalizi kuifanya, nilimwona yule mwanamke wa kijini akiwa amesimama mbele yangu akiwa mwenye uso wenye mashaka kiasi. Kuna nini? Mbona unaonekana hivyo? Nilimfuata kumuuliza, maana niliona huenda ana taarifa mbaya kuhusu mimi. Unahitaji kurudi duniani haraka, alisema yule mwanamke wa kijini, na kufanya moyo wangu kujawa na furaha isiyo ya kawaida. Ni kama vile mkombozi amekuja kuniokoa. Basi alikuja na kunishika mkono na moja kwa moja tulitokea kule nyumbani. Nilipofika duniani nilibaki kuangaza macho kushangaa vitu, maana japo nilikaa kwa muda mchache kule kuzimu, lakini ni kama nilikaa miaka mingi. Kwa muda mchache mtu huweza kusahau vitu vingi kuhusu dunia. Kaoge kwanza, baada ya hapo utapokea jukumu jipya, alisema yule mwanamke. Nikaenda kuoga. Nilipomaliza walikuja wale dada wa kazi wa kijini kwa ajili ya kuniandaa niwe na muonekano mzuri, japokuwa nilikuwa na nywele ambazo Sasa zilianza kupoteza mwonekano wake wa kawaida, lakini zilitengenezwa vizuri na kuwa safi na kung'aa. Niliandaliwa vizuri, nikavalishwa suti safi na kisha nikatoka mpaka sebuleni alipokuwa ameketi yule mwanamke wa kijini akitazama kipindi cha dini kilichokuwa kikirushwa na kituo kimoja cha televisheni. Umependeza sasa, ila achana na makosa ya kijinga, maana kutoka kule ni kama bahati tu, ila ukirudi ukiambiwa ukae kwa siku ni sawa na umewekwa kule mpaka ufe, alisema yule mwanamke wa kijini. Sitofanya tena, nimejutia. Haya, nipe hilo jukumu sasa nione nafanyaje, nilisema. Inatakiwa ufuatilie sadaka za yule kijana alizoahidi kutoa, na kuna watu wanapaswa kutengenezwa kama wachungaji. Hilo la kwanza. Na la pili ni muhimu, alafu kuna jingine muhimu zaidi ambalo ndilo utaanza nalo baadaye kidogo, ambalo ni kumuua mchungaji Alex. Huyu kama ataendelea kuwepo itakuwa ni shida. Hivi ninavyokuambia wanachama 8 wapo pale na tayari hatuwawezi, ila kama atakufa basi hakutakuwa na hasara nyingine, alisema yule mwanamke wa kijini na kunifanya nishushe pumzi kwa nguvu, maana jukumu lililo mbele yangu ni gumu mno. Mchungaji mwenyewe ndio huyo kwenye TV? Niliuliza. Ndio huyo, baadaye anatakiwa abaki stori tu, sawa, alisema. Sawa, haina shida, nilijibu. Basi tulikaa mpaka mida ya saa 3 usiku ambapo tulitoka sasa mpaka kwa yule mchungaji Alex kumtenganisha mwili na roho yake. Tulipoingia tulimkuta yupo bize sana na familia yake, akiwaelekeza watoto wake masuala ya shule. Basi yule mwanamke wa kijini kwa nguvu ya upepo alijigeuza joka kubwa linalowaka moto na kutoka kwa kasi ya risasi kwenda kumvaa yule mchungaji. Lakini ghafla alikuwa kama amegonga chuma na kurushwa kwa nguvu ya ajabu na kutoweka mle ndani. Nilipoona vile nilijua kuwa sasa inahitajika nguvu zaidi kumwangamiza huyu mchungaji. Nilisogea mbele na mimi kwa umbo la nyoka, lakini kabla sijamfikia nilisita baada ya kuwaona wanaume wawili waliovaa nguo nyeupe sana wakiwa wamesimama mbele yangu na mikononi mwao wakiwa wameshika mapanga yanayowaka moto. Hilo umbo sio lako na tabia hizi sio zilizokusudiwa uzifanye, walisema wale wanaume wawili kwa pamoja, na kunifanya nirudi nyuma taratibu na kutoweka, huku nikiwaza kurudi muda mwingine. Kwanza nikaangalia hali ya yule mwanamke wa kijini, kisha tujadiliane juu ya wale wanaume wanaomlinda yule mtu. Nilitoweka na kurudi nyumbani ambapo nilimkuta yule mwanamke wa kijini akiwa amelazwa chini akiwa na majeraha mabaya sana mwilini mwake. Itabidi uongeze watu, yule mchungaji anatakiwa afe usiku huu, alisema mmoja wa wale watumishi wa kijini waliokuwa wamemzingira yule mwanamke huku wakimtazama kwa huruma. Msaidieni sana apone, huku mimi nikiondoka na kikosi kwenda kupambana. Nilisema vile maana niliona nikigoma basi nitarudishwa kuzimu kwenye adhabu ambako nitateseka kule. Huyo haponi tena, atachukuliwa tena sio muda na kwenda kufungwa kwenye gereza la roho, hatatoka huko mpaka kiama, alisema tena yule mtumishi wa kijini na kunifanya moyo unilipuke, maana partner wangu ndio anakwenda zake. Wakati tukiongea hayo na kuwaza, joto kali mno ililikumba ile nyumba na moto mkali unaotembea kwa kasi sana ulikuwa ukitufata, na wote tulikimbia pembeni na kumwacha yule mwanamke wa kijini pale chini. Na moto ulipomfikia ulimteketesha kabisa hapo. Hapo ndio nikaamini hizi kazi za kichawi zina hatari sana. Na wakati nikishuhudia hayo, mara joto lilizidi kutawala mle ndani na moto mkubwa mwekundu wenye kasi ya ajabu ukawa unatufata sisi pia kwa kasi. Umechelewa tayari, tutakwisha. Umelipoteza Lodge la Freemason katika Nairobi na watu watatakiwa kusali kwenye hall la Tanzania. Umeleta madhara kwa kushindwa kwako, umekosea, tunapoteza nguvu yetu Kenya. Sauti ya lawama nilisikia wakati hali ya mle ndani imeshakuwa mbaya sana. Nilichoambia wale wanawake kijini ni kukimbia Kila mtu kivyake, lakini ajabu, hakuna aliyekimbia. Wote walipiga magoti na kuinama chini na kuliwa na ule moto, huku wakinieleza kuwa saa imefika. Lakini kwangu nilikuwa na ubinadamu wangu, sikuwa na shida. Nilitoweka mle ndani mpaka nyumbani Tanzania, Tanga, ndani ya nyumba ya wazazi wangu. Nilifika ndani ya chumba changu na kukaa mle chumbani, lakini katika hali isiyo ya kawaida. Moto ulifumuka kutoka ardhini juu ya bati na kwenye kuta za moto kunishika mwilini. Nilikuja kushtuka nikiwa hospitalini nikiwa nimezungukwa na ndugu zangu wote. Jackson akiwa hospitali aliwahadisia ndugu zake mkasa huo, na siku chache baada ya kuhadisia na kupatiwa matibabu alihamishiwa hospitali ya Muhimbili kwa matibabu zaidi juu ya kuharibika vibaya kwa mwili wake. Na Desemba 12 mwaka 2018 Jackson Abel aliaga dunia akiwa hospitali. Mkasa huu umehadisiwa na kaka wa Jackson kwa kuficha na kupunguza baadhi ya matukio ya kutisha. Umeletwa kwetu angalau kujifunza mawili matatu, japokuwa umefupishwa na kukata baadhi ya matukio ambayo sio yote yanaweza kuandikwa. Na mpaka hapa tumefika tamati ya simulizi yetu. Tukutane tena katika simulizi nyingine. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu kwa wakati husika.